Pia mjifunze kuhesabu gharama, kwamba kuna gharama pia tutaingia juu ya mtoto huyu. Ndio maana naambiaga vijana ambao wanaingia kwenye ndoa au wameingia kwenye ndoa na hawajazaa, nikasema kama haujajipanga kulea usizae mtoto. Swala kusema tunajua sasa kila mtoto ana bahati zake, ana baraka zake, unajua Mungu ndiye anaelea. Sahihi kabisa, sipingani na wewe, Mungu analea, lakini kuna upande wa kwako wa kuwajibika. Tuna watoto wengi ambao hawaoni hata radha ya kuwepo duniani. Wamekuwa ni useless, wamekuwa ni mzigo kwenye taifa, wamekuwa ni mzigo kwenye kabila, wamekuwa mzigo kwenye ukoo, wamekuwa mzigo ndani ya kanisa. Hata wao wenyewe wanatamani hata kujiua. Ndio maana wengi wanaamua hata kuingia kwenye kuvuta bangi, labda anatafuta style nyingine ya kuendesha maisha, kuona radha. Yote haya kwa sababu kuna mtu ambaye alipewa dhamana, hakuwa na time naye. Na ndio maana mzazi mwenye akili, mtoto anapoharibikiwa